Guardiola, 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 this is where we need you. Hapa ndio tunataka utumie tactics zote. Hakuna, hatuna chetu sisi sahii. Sahii tumekaa tukazia Arsenal, lakini wakitupea tunachukua. But kwako tunataka tu ushinde game zako. Game zako zote zishindwe. Tuko na Crystal Palace na tuko pale Etihad. Sisi kama Manchester City United, tafadhali, tafadhali Jeremy Doku, endeleza ile mambo yako. Tafadhali Erling Haaland, funga mpaka utoe kichwa, utoe nywele, toa kila kitu. Sisi tunataka tu ushindi. Bora tu Man City wana win. Arsenal wanazidi ku juu najua itakaa mbaya. Hao pia wakiwin ni sawa. Lakini tunajua vizuri hii kitu kama itadecide ikuwe siku ya mwisho ndio hii kitu ibambe. Kama Manchester City wanaibeba, waibebe huko mwisho. Lakini sasa Arsenal ibebe jamani, wewe juu watatuua.
Ni nini nasikia? Eti contract ya Eberechi Eze inasema Eze akishinda hii ligi akiwa Arsenal, Crystal Palace inapewa 10 million. 10 million sijui pounds. Surely. Unajua Eberechi Eze alitoka Crystal Palace na walikubaliana hivyo. Na hii Crystal Palace yenyewe inacheza na Man City leo. Kumaanisha leo watajikaza sana wapige Man City ama watoke draw. Alafu mwisho watacheza na Arsenal, hao ndio wanaamua anachukua ligi yao watu. Mwisho wako na Arsenal na wanataka hiyo 10 million. Watafungua mguu. Trust me. Na mimi nauliza Crystal Palace. Wewe tu uongo tu na 10 million. Manchester United tumeamua tutoa 50 million. Tunakupea. Hiyo Crystal Palace hiyo game usiwe na 10 million. 50 tutatoa. Hata hatununui midfielder. Hiyo pesa tunaamua tunapea ni Crystal Palace. Msifungue mguu. Shida.
Crystal Palace is going to play a very big role in determining who wins the Premier League this season. This is because this Crystal Palace is playing with both Manchester City and Arsenal, who are title contenders for this season. Part of the three games that Man City is remaining with, in fact, their game in hand is against Crystal Palace. The last game for Arsenal, it is against Crystal Palace. Now, let's get into this game, Manchester City versus Crystal Palace. Ordinarily, this is a fixture that Manchester City wins easily, but it is a very complicated fixture. And in fact, the rest of the fixtures that are remaining for both Arsenal and Manchester City are complicated, intense, and very competitive. Now, Manchester City, their game in hand against Crystal Palace. Crystal Palace, when they sold Eze to Arsenal, there is an add-on clause of 10 million that was put there. So Crystal Palace understands that in as much as they've not had that of a good season on the Premier League this season, if they allow Arsenal to go ahead and win the Premier League by holding either Man City into a draw or even beating Manchester City, there's a 10 million that is they're going to get if Arsenal wins the Premier League. So I expect them to go and give Manchester City competition and a half. In fact, it is very natural and very normal for Crystal Palace to be having those thoughts of the 10 million add-ons as they are training and as they will be facing to play with Manchester City, and at the same time as they are going to be playing against Arsenal. That fact on its own, it is going to be a very huge fact that will determine how Crystal Palace is going to play against Manchester City and how they are going to play against Arsenal. Listen, Arsenal fans, don't be too overexcited fast. Let me tell you, this is football. You just never know what's going to happen. They might decide, yes, to try and play so well against Manchester City, but still go ahead and lose the game. And come to Arsenal, play in any whatsoever way they want to play, but still go ahead and win the game or even hold Arsenal into a draw. But look, I'm just saying, either way, either or, they are going to be a very big determinant of who is going to win the Premier League because of the fact that they are also facing both Manchester City and Arsenal. Anyway, ladies and gentlemen, let me know what you think about this whole situation on the comment section there.
Manchester City versus Crystal Palace. Hiyo ni Crystal Palace. But kuna reports nimeona zinanibamba sana, zinanifurahisha sana kama mtu mimi mtu wa Arsenal. Mimi kama mtu wa Arsenal najua Manchester City inachapwa na Crystal Palace. Kwa sababu kuna hizi ripoti kwa contract ya Eberechi Eze wamesema kuwa kuna buying clause ya 10 million kama Arsenal itabeba ligi. So Crystal Palace, kesho kazi kwenyu. Tushikie Manchester City, sisi tubebe mili ama mpate 10 million euros zenyu na mtulie.
Na mtulie Crystal Palace. So tushikieni. Alafu unajua game ya mwisho ni Arsenal versus Crystal Palace ya ligi pale EPL. Na Arsenal ikishinda hii game, Crystal Palace 10 million zenyu mnapata. 10 million zenyu mnapata. Okay, Crystal Palace, hebu nichapieni Manchester City.
Manchester City versus Crystal Palace match day. So nadhani hii ni kama ni final ya Man City pia kiplani. Sasa game yoyote inakuja mbele ni kama final. Man City wakifanya tu mistake hata wa draw hii game, Arsenal wakuja wapige Burnley. Sijui itakuwa Saturday ama Sunday. Kikombe itakuwa imeenda. Kikombe itakuwa imeenda hiyo siku. Itakuwa imeenda. Man City watakuwa tena imeenda hivyo. Juu itakaa mbaya. Itakaa mbaya kabisa. Itakaa mbaya. Man City ni sahi wa win tu. Wa win. Na 3 goals, 3 goals, 3 goals. Hizi game zenye wamebakisha. 3 goals, 3 goals kwenda mbele. At least wanaweza pia wanaweza weka pressure kwa Arsenal. Ndio Arsenal wakimess tu kidogo, bas wadandie. Wakimess tu kidogo wadandie. So itakaa mbaya. Itakaa mbaya. Leo ni mbaya. Man City wakimess kwisha. Ni mbaya.
But they said if Eze was to go ahead and win the Premier League with Arsenal, Arsenal itawaongezea 10 million. So hiyo siku utakuwa na hizo issue mbili. Yeah? Wanarudi kurest vijana wakacheze finali. Wanahitaji Arsenal ishinde ligi wapewe 10 million. Si ndio? Hiyo ni game watakaza ama wataachilia?
Hiyo si wanaachilia.
Yaani bado kuna mtu bado anaendelea kukazia Manchester City. Sasa hivi unakazia Manchester City, unakazia wapi jameni? Tuko pale Etihad Stadium. Na sisi niliwaambia hivi, sisi hatuwezi kupoteza tukiwa home. Crystal Palace mjipange na mapema. Mjipange na mapema juu saa hii Jeremy Doku anadeliver goal difference. Goal difference wanatafuta. Alafu Erling Haaland manze amesema sasa ni kufunga. Ni kufunga mpaka game ya mwisho. Sasa sijui mafans wa Arsenal mna support Crystal Palace wafanye nini? Crystal Palace watafanya nini manze? Pale ni Etihad Stadium. Na tukiwa Etihad Stadium, sisi ni win. Ni goal difference tunatafuta saa hii. Mabao zitakuwa mingi. Jeremy Doku tu. Jeremy Doku, sasa ni kutupa mandizi tu. Sasa ni kutupa mandizi pale kwa neti bana. Mjipange na mapema Crystal Palace. Jui ni win. Hii ni win. Hii ngoma niliwaambia mpaka game ya mwisho. Hii ngoma mpaka game ya mwisho bana.
Woza guys, eh? Niliwawarn, nikawaambia Arsenal achukue kikombe. Mkasema oh, nitaibika, nitafanya nini? Leo hii kikombe inaenda leo. Sasa rasmi. Crystal Palace ai. Ati? Hey, Crystal Palace. Oi. Hey, Mungu wangu. Ninyi mnangoja Bournemouth na mimi naona Crystal Palace leo. Ngojeni. Ati ni ng'ombe. Hey. Na hata Crystal Palace ikipigwa leo, Bournemouth haita spare. Bournemouth haita spare. Na Bournemouth ikiwa spare, Aston Villa ita spare. Kivyo vyote Man City hakuna game ya kulose kwa hizi tatu. Yaani hiyo ni sure kabisa, lazima lose. Na kikombe leo pia Crystal Palace inaweza leta kikombe mapema. Arsenal ibaki tu ati Arsenal itabaki na kazi moja. Piga Burnley bao moja, next game ya Crystal Palace jibambe. Patia majunior wa jibambe. Mimi nishawaambia hii ligi inaenda. Sasa inaenda ilishaenda. Sasa hiyo acha niangalie UEFA vile inakaa. UEFA. Ai, UEFA sasa hey. UEFA. Najua mnataka kurudi kwa UEFA. Leo usiku game ya leo ikiisha mnarudi kwa UEFA. Hatukukaza Arsenal kwa UEFA. Huko sasa ndio mtajinyonga, mtakufa. Msijitubutu. Mimi nawaambia mapema. Msitubutu. Ni kutubutu ama ni kutubutu. Whichever. Guys, ni mbaya. Oh, hii timu tunaijua, wewe hujui. Sasa nani anaijua Arsenal sasa hii? Nani anaijua? Huyu alizaliwa lini? Alitoka wapi? Huyu ndiye ameona Arsenal leo. Hii timu wewe hujui. Sisi tunaijua. Hawa ni bottlers. Hawa tumewazoea. Hawa wewe utaibika bro. Ngoja season iishe. Wewe utaona. Hakuna kikombe wanaweza beba. Kitu Arsenal wanaweza beba ni kuinua mikono juu wakipiga kona. Wewe, nyinyi Mungu awasamehe.
The pressure increase or decrease? Yeah? Come again.
Increases.
Yeah?
Increases.
Tuachane na mambo ya kulia kidogo, tukiweko serious sasa kiasi. Niko sure hii Man City inaweza chukua ligi guys. Guys, unajua hii Man City vile naona nimekazia Arsenal sana guys. Nimelia nimekazia Arsenal but penye inaendelea guys, mimi naona Arsenal hii ligi hata watu.
Nilikuwa nime lose hope, nimekaza, nimelia, nime lose hope guys. Mpaka imefika mimi hata nimechoka kushoot video ni ya kulia kuhusu kwa Arsenal. I'm tired, like I'm just tired of crying, I'm tired of everything guys. Nilikuwa nime give up, nimeona kama Arsenal wamechukua. Lakini kuna kama matumaini kwa umbali, kuna matumaini kwa umbali. Hii ligi tu unaona Man City pia wanaweza chukua tu bado. Imagine next Arsenal wamebakisha two games. Wako na Burnley. After Burnley wako na Crystal Palace. But kuna kitu kaniambia kwa roho hapa, hii timu mbili Burnley ni fura na mtu. Burnley zinafura na mtoto mdogo ikatoka na mtoto chini. Ama Crystal ifure na mtu ipige tu ni ifure na mtu 90 minutes. So guys, I still have hope guys, tujaribu hate watch, tumekaza kuanzia season guys. Tujaribu tu mimi nimechoka. Mimi pia hata kulia, mimi I'm tired of everything. So let's just do it. Shida, nitakaa shida sana. Wakichukua shida kabisa.
Woza guys, Manchester City versus Crystal Palace kitakuwa kikipigwa leo usiku pale ugani Etihad. Na Crystal Palace leo tuna kibarua moja ya kupata pointi 3, alafu waongezee pointi zingine 3 na Arsenal na milioni 10. Once Crystal Palace wamepiga Manchester City leo, hiyo itakuwa imeisha. Premier League imeisha total, hata Man City wawili zenye zinakuja mbele mbili. Na wanawini wapi? Mbona watakiwa wapi? Aston Villa. So itakuwa imeisha leo vizuri kabisa. Na ujue Arsenal sio wanataka kushikiwa kwa sababu Crystal Palace, wewe huwezi zuia Arsenal akitaka point kwako. Huwezi zuia Arsenal. Huwezi zuia Burnley, haiwezi zuia Arsenal ikitaka point. So offer hii tu chukua ukitaka, na kama hutaki pia acha. Juu mimi najua ukipiga leo Man City game yenu na Arsenal kwenu, si ya mwisho Arsenal ndio inacheza kwenu. Arsenal itachezesha academy. Kipa namba 3 hata Arrizabalaga atacheza. Kipa namba 3 utaona majunia. Hiyo siku itakuwa ni majunia kujibamba. Wakati wazito wamekaa bench wanangojea kuinua kitu. Wamekaa raha, wamekaa tu wamengojea. Gyökeres akatoa hapa hivi anangojea. Anangojea. Takuwa tu ni kujibamba, makids wajibambe. Na pia makids wakikupiga ni shauri yako. Juu hiyo sasa si shida Arsenal. But milioni 10 nayo unapata. Unapigwa na Arsenal na bado inakupea milioni 10. Unapigwa leo na bado milioni. So leo usipigwe. Crystal Palace tuna back up. Mimi kama Samjay kwanza na back up leo. Piga City alafu upate point 3, alafu uende Arsenal ikupe point 3 kwao kwenu, alafu ikupe na milioni 10, ofa ingine mwecheche. Nani anataka kuacha ofa kama hiyo? Na sisi tumepewa hiyo ni kunini tu, ni kukutia moyo. Ukipiga leo City point 3 kwa Arsenal unapata. Hiyo nayo ni sure. Ukipiga leo Crystal Palace City point 3 kwa Arsenal unachukua unaongezea kwa hizi zinakuwa 6 tayari na milioni 10. Ofa nyingine noma, usitake jua.
Manchester City versus Crystal Palace. Now, there's a lot. There is a lot to talk about in this game. This game, there's so much hinging on this game. First things first, do you know that Crystal Palace has a clause in Eberechi Eze's contract that if Arsenal wins the Premier League, they get 10 million? So Crystal Palace have every reason to fight for this game because they know that if they defeat Man City today and Arsenal wins their next game, Arsenal automatically wins the Premier League and Arsenal will eventually give them 10 million pounds for Eberechi Eze. That's one. Number two, Manchester City has a match on Saturday against Chelsea, the FA Cup final, a cup final, right? Another trophy that can make their season look beautiful. So will Man City play their full strength squad today and still play their full strength squad on Saturday? That is going to be very, very difficult. Remember, they had to play their full strength squad in their previous match against Brentford. So it is playing full strength squad back to back to back is not easy. And remember, Chelsea, on the other hand, are waiting patiently for this game because the way it's looking right now, they have no other route to go to the European competitions apart from the FA Cup win. If they win the FA Cup, they have automatic tickets into Europa League. So you see that there's a lot hinging on this game. This game is not just a regular football match. This game is a lot. It's a match that will give Crystal Palace money. It's also a match that will also stress Man City players ahead of the FA Cup final. So Pep Guardiola has a lot of decisions to make. Does he play his full strength 11 and Sacrifice the FA Cup for the Premier League, right? Because playing your full strength 11 against Crystal Palace, you're going to stress them. You know that Crystal Palace will stress these boys. Now, you don't want your players to go into a match against Chelsea, a cup final against Chelsea, with fatigue. You don't want that. So, what does he do? Anyways, I can't wait for this game. I cannot really predict what's going to happen in this match. Sincerely, I can't predict, right? In one part of my mind is telling me that Man City will win because it's Man City. And I feel like Pep Guardiola does not really send FA Cup like that, right? Based on his antecedents, I feel like Pep Guardiola will want to do everything possible to win the Premier League. But it's a risk. It's a risk. Because you can still chase the Premier League and still not win it. So you can't go lose Premier League, can't go lose FA Cup. That's double disaster. So let's see. Let's see what Pep Guardiola is going to do today. And let's see what Crystal Palace is going to do today. I'm looking forward to this game. It's going to be a very, very entertaining and exciting game.
Woza guys, wale ambao hawaamini kwamba ligi imeenda, ngojeni leo sasa mjionee. Kama bado nasema tia bado bado, ngojeni muone leo. Crystal Palace we, Crystal Palace. Ai, hey, ni wanyonge, ni wanyonge kwako. Hata uone kwa Man City. Crystal Palace ni mnyonge kwako wewe. Ngoja kwa Man City. Na ujue mimi kitu najua hapa, Crystal Palace ikipiga Manchester City, hizo game mbili zenye zinabaki za Man City, awin ama apigwe, kikombe itakuwa imeshaenda leo. Juu kazi yake itakuwa tu ni kuwin game moja, awin game moja ya Burnley, alafu hiyo ingine sasa ibaki tu ni kujipanga. Bas. So, unajua Crystal Palace wako na offer. Crystal Palace ukipata point 3 leo, game ya mwisho na Arsenal wakiwa kwao. Arsenal haitawakazia. Wataweka majunior wajibambe tu. Na majunior wakiwapiga pia ni sawa tu. Lakini wataweka majunior wajibambe. Hata kwa anakazia. Juu kazi itakuwa Crystal Palace wamemaliza. Arsenal watakuwa wanangoja tu 90 ya hiyo game, wainue kikombe waende wapumzike, wangoje kuchukua UEFA Champions League. So, Crystal Palace uko na ofa ya kupata point 3 leo. Ukipata point 3 leo, uko na ofa ya kuongezewa point zingine 3 na Arsenal na milioni 10. Ile yenye ilibaki kama itabeba ligi makubaliano yenu. Si mlikubaliana kwamba Arsenal ikibeba ligi mnapata zingine 10. Haya, ukataa kusota. Na si kusota peke yake, hadi point 3 ziko juu, zingine utaongezewa na Arsenal. Majunior watajibamba. Na hizo kikosa pia si shida ya Arsenal. Majunior wakisema hatutaki uchukue kipoint, sasa sisi ni nani tukatae? Ni mbaya. Maliza game leo, kikombe iende leo kabisa. Kikombe iende leo kabisa kabisa, iende leo. Waache hata kufika, hata kwa kilala kuota waache kuota. Hata waache kuota. Wakiota waote mizimu. Wakiamka hivyo wanasema ai, ai, dunia imeisha. Ni mbaya, sasa jua.
Manchester City versus Crystal Palace. Finally, Man City will play this their game in hand and we will understand the Premier League table well. Pep Guardiola was asked in the press conference that, oh, what are you saying about Arsenal, the whole West Ham thing? He said Crystal Palace. Crystal Palace. Because his brother knows you can't control things that are out of your control. This game against Crystal Palace is not in your control. If Pep Guardiola and Man City handled what's in their control, that is against Everton. You don't have to be hate watching West Ham. You know, Pep Guardiola will not come out and be, nah, Hammers, Hammers. You understand? Small thing, you don't go enter court just because you want me your team win game, Pep Guardiola, eh? But then that's it. You didn't handle your business. You didn't handle your food. And Everton got to draw, and you know that messed the whole thing up. Now you have to keep spraying. Is it Burnley that will stop Arsenal? Is it Crystal Palace on the last day that have nothing to play for that will stop Arsenal? But I mean, even though they will stop Arsenal, you have to be ready to take advantage of that position. Luck, tomorrow is going to be a tough game. Crystal Palace at the Etihad. I do believe that they should be winning this game because Crystal Palace, I believe that they will take a cautious approach because they have a tough game. The Europa League, sorry, Europa Conference League. So imagine Crystal Palace in back-to-back seasons, FA Cup and Europa Conference League. And you think that this game against Man City, when they are already safe from relegation, they'll put their energy in it? I do not think so at all. Look, Savior Doku, Jeremy Doku, you have been carrying this Man City's offense. He has been putting his offense on his back, and it's high time others step up. Haaland, I know that he scored and assisted the last game, but if you watch the game, you know what I'm talking about. Cherki, you have been not good in the last 2-3 games. Semenyo has been, oh my God, so dreadful, man. So dreadful to watch. And in that midfield, Pep, up to now, Rodri is not still back. Rodri is not going to play again this season. And I believe that ultimately, Rodri's injury has lost the league for Man City. Because all my confidence, everything of, oh, Man City is going to win the league came from Rodri. And I don't know why this man is lying.
Just come out and say Rodri is not playing again. Let everybody know. Because there's no point about it again. You has kuku missed all the games. But they have to go into this game and win the game properly. That defense, I don't know, some kind of mistakes used to come up these days. Some just defensive laxity, and you just switch off and make some kind of mistakes that I don't understand. Crystal Palace is a team that gives Man City problems. If you know what I'm talking about, you know what I'm talking about. They give Man City problems, but you should be handling this game. These are the Etihad, and you have your player like Doku. Doku being, I mean, the last three games he has played, I think he has been one of the best players in the world. Honestly, the last three games he has been unbelievable. So I do think that Man City will win Crystal Palace in this game as they take on Crystal Palace in their own way. Or third key that you can now get from the Adidas Take. So go to our website or go to our South shop right now. Delivery is worldwide. I predict that Man City will win this game 3-1 or 3-0, one of the two. Probably 3-1, who knows? And they probably concede a goal because of their defense and whatever they are doing. But then Man City, you have to win. You have to win because Arsenal is not going to wait for you. Arsenal right now are so focused. They are in the best place of their life. You know, everything is going in their favor. They are winning.